William Ruto, William, kuna kitu lazima niambie Wakenya. And the Kenyans, share this clip. It's important. Wewe unakuja hapo unanifollow lakini you don't even share what I'm just passing here, because information is power. Pass it to everybody in the country. Ifike kwa Ruto na Ethekon. William, nimeona sentiments za Ethekon ambaye ni chairman wa IEBC. Anasema kama nchi kuna tension, nchi kuna chaos, nchi iko na incitements, ni ngumu sana kufanya uchaguzi. Kenyans, I want you to listen to this. Hii language ya Ethekon ni language ya kuprepare watu kuwa hii kazi amelemewa. He's only using incitement, chaos, tension midst the campaign and again ahead of 2027 to create reason ya kuresign. Na hiyo resignation yake haitakuwa out of goodwill, kwa kupenda. Ni sababu either he has been given pressure from government that you must do this for us to recapture second term. I'm saying either. Number two, ama ameona I cannot agree with this pressure I'm given, or is forced to do things out of the law to create a political journey for some individuals for them to score somewhere. I told you, you must be a critical thinker for you to understand what I'm addressing. So, if you check Ethekon, anasema kuna tension. Chaos zikiendelea kuwa, incitements, goonism ikiproceed, itakuwa kazi ngumu kufanya uchaguzi 2027. That is a sign of wanting to resign. It's a sign of despair in that position. Ama kuna pressure imepeanwa na ameshindwa kuongea open. Acha nikwambie Ethekon. If you want to resign, do it this early. Do it this early so that a new commissioner can be appointed, a new chairman. Uchaguzi ya 2027 hakuna kuepa, itafanyika. Uchaguzi ya 2027 may not fit the architects of what they want waende kuscore huko mbele. Itafanyika the direction of the people. So Ethekon, nikwambia hii kiti, nikwambia mapema, Isaac Hassan ndio peke yake ako hai. Maybe atakupatia some little experience. Chebukati angekuwa hai angekuelezea. Kivuitu angekuwa hai angekuambia. You are going to deal with a very, very serious generation. A very, very serious, serious informed generation yenye haitakubali porojo, haitakubali kutumiwa, haitakubali hii mambo ya kupanga vitu under table. Hawa wanataka uweke vitu kwa meza, na kama unatumika vibaya, ninajua unaweza tishwa, lakini nakwambia Kenyans are more supreme than any individual, anybody, any party. Come out, do the right thing, because your commission, you actually IEBC as an institution is very independent. Do work independently without any bush from anybody. I repeat, anybody. Kenyans, share this clip to reach everybody in the country, to William Ruto and IEBC commissioners and the chairman, Erastus Ethekon, and follow me back. Next episode is in reach.